Is a very dark day in Kenya because we are seeing the manifestation of the kind of regime that is purporting to lead this country. Ningetaka niseme ya kwamba hii maneno yote tumekuwa tunaielewa, na hii maneno yote ya Rigathi Gachagua ni kama ile nilikuwa nayo, kama ile Moses Kuria alikuwa nayo, kama ile almost all the members of our team wamekuwa nayo.
Mtazamaji, Ndindi Nyoro ni mmoja ya wabunge ambao walikuwa wanapinga impeachment ya Rigathi Gachagua, na ni jambo ambalo halikumfurahisha William Samoei Ruto kwa sababu Ndindi Nyoro alikuwa ni rafiki wa karibu wa William Samoei Ruto, na hakuna vile ambavyo William Samoei Ruto angetarajia Ndindi Nyoro angemsaliti na aweze kupinga impeachment ya Rigathi Gachagua. Tangu impeachment motion dhidi ya Rigathi Gachagua ianze kusikilizwa pale kwenye bunge la kitaifa, Ndindi Nyoro hajakuwa akionekana na wala hajakuwa akichangia jambo lolote kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua. Hata katika wale wabunge 281 ambao waliweza kumuimpeach Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro hakuwa pale ndani ya bunge la kitaifa, jambo ambalo limeanza kuzua maswali mengi, kwani Ndindi Nyoro yupo upande gani? Yuko upande wa Rigathi Gachagua ama yupo upande wa William Samoei Ruto? Lakini jibu ni rahisi. Wakati Ndindi Nyoro alikataa kufika na kujihusisha na impeachment ya Rigathi Gachagua, inamaanisha yeye akubaliani na mipango ya William Samoei Ruto ya kumuimpeach Rigathi Gachagua, na ndio manake hajakuwa akichangia na wala hakupiga kura kumuimpeach Rigathi Gachagua. Na sasa ni nini ambacho kitatendeka hapa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza? Kwa sababu tayari kumeanza kushuhudiwa tofauti kati ya Ndindi Nyoro na William Samoei Ruto. Kuna habari ambazo tunazipata ya kwamba kuna wabunge ambao waliweza kumsupport Rigathi Gachagua wakiongozwa na huyu Ndindi Nyoro, na huenda zile nafasi ambazo walikuwa wanazishikilia pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, hizo nafasi zikachukuliwa na kupewa watu wengine. Kwanza kabisa huyu Ndindi Nyoro ambaye ndio chair of the Budget and Appropriations Committee pale kwenye bunge la kitaifa. Watu kama hawa Ndindi Nyoro huenda wakatolewa katika zile kamati ambazo zimekuwa zikipanga mambo hapa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na pia wale wabunge wengine wa UDA ambao waliweza kupinga impeachment ya Rigathi Gachagua. Hiyo ndio target sahihi kwa William Samoei Ruto. Hao ndio watu ambao atakuwa anapambana na wao, kwa sababu ni watu ambao sio loyal kwa serikali yake. Yeye alidhani ya kwamba watu kama kina Ndindi Nyoro na hao wabunge wengine wa UDA wote wangesimama na kukubali impeachment ya Rigathi Gachagua. Lakini kwa mshangao wake alikuja kushtuka ya kwamba kuna baadhi ya wabunge ambao waliweza kupinga impeachment ya Rigathi Gachagua, jambo ambalo halikumfurahisha. Na sasa Ndindi Nyoro naye baada ya kujitenga na impeachment ya Rigathi Gachagua, Wakenya wanajiuliza ni nini ambacho kitatendeka kabla ya pale mwaka wa 2027. Mimi kwa mtazamo wangu, mtazamaji wangu, naona Ndindi Nyoro huenda akabaki kimya ndani ya hii serikali, lakini ifikapo pale mwaka wa 2027 huenda akiingia tena kwenye uchaguzi wa kiti chochote cha kisiasa ambacho atakuwa anakigombania, ataingia kama hayuko na chama cha UDA. Impeachment ya Rigathi Gachagua haijaweza kumfurahisha kwa sababu Rigathi Gachagua ndiye ameweza kumlea kisiasa, amekuwa ni rafiki yake, na sasa hajui ni kwa nini aliweza kufanyiwa impeachment kwa madai ambayo pengine hayakuwa ya ukweli. Hapo awali ilikuwa inaonekana ni kama kulikuwa kuna tofauti kati ya Rigathi Gachagua na Ndindi Nyoro, wakati baadhi ya wabunge kutoka pale Mlima Kenya walikuwa wanasema ya kwamba watakuwa wanamsupport Ndindi Nyoro ili aweze kuwa deputy president pale mwaka wa 2027. Lakini licha na hizo tofauti zote kati ya Rigathi Gachagua na Ndindi Nyoro, wakati impeachment motion ya Rigathi Gachagua iliweza kufika kwenye bunge la kitaifa, Ndindi Nyoro aliweza kujitenga nayo kabisa na hakuweza kuvote kumuimpeach Rigathi Gachagua. Kwa sababu yeye Ndindi Nyoro hakuwa anaonyeshana interest na kuchukua kiti cha Rigathi Gachagua pale 2027. Hao tu walikuwa ni wabunge na baadhi ya maoni ya Wakenya ambao walikuwa wameanza kumuasi huyu Rigathi Gachagua. Na hata baada ya Rigathi Gachagua kufanyiwa impeachment, hakuna mtu ambaye alikuwa na interest ya kwamba Ndindi Nyoro angekuja kuchukua ile nafasi ya Rigathi Gachagua, bali ilikuja kupewa Kithure Kindiki. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, siasa za Mlima Kenya sasa hivi mahali ambapo zimefika, inaoneshana kabisa huyu Ndindi Nyoro tayari ameungana na Rigathi Gachagua na ametoka kwa upande wa William Samoei Ruto. Na ndio maana sasa hivi William Samoei Ruto anataka kuwachukulia hatua hawa wabunge wa UDA ambao waliweza kupinga impeachment ya Rigathi Gachagua, na tayari watatolewa katika ile kamati ambayo imekuwa ikipanga mambo, either ni State House ama hapa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu hawako loyal na hawawezi wakaaminika tena. Mtazamaji, nimekuwa nikikwambia kwamba William Samoei Ruto hayuko tayari kufanya kazi na kiongozi yoyote ambaye anapinga ajenda zake, kiongozi yoyote ambaye anapinga sera zake na mambo yoyote yeye ambayo anataka kuyafanya. Sio mambo ambayo yanapendekezwa na wananchi ama mambo ambayo yatafurahisha wananchi, lakini yeye William Samoei Ruto vile ambavyo anataka kufanya, kama ukubaliani na yeye, wewe sio mmoja ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na hivyo ndivyo mambo yalivyo sasa hivi. Hawa wabunge ambao waliweza kupinga impeachment ya Rigathi Gachagua, chuma chao kimotoni, na wakiongozwa na huyu Ndindi Nyoro, nafasi zao huenda zikachukuliwa na zikapewa watu wengine ambao ni loyal ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hebu sikiza ujumbe mfupi kutoka kwa Ndindi Nyoro ambaye aliweza kuzungumza baada ya Rigathi Gachagua kufanyiwa impeachment. Lakini mtazamaji, nakuomba kwanza uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka.
Fupi niseme ya kwamba today is a very dark day in Kenya because we are seeing the manifestation of the kind of regime that is purporting to lead this country. Na nasema hivyo kwa sababu kesho ama kesho kutwa any Kenyan DCI can throw a figure, an obnoxious figure, aseme umeiba hata barabara kama ya Uhuru Highway ama ya Kenyatta Highway ama ya Moi Airport, kwa sababu vitu zote hapa Kenya ni hizo majina, na uambiwe hiyo kitu ni ya 20 billion, so that when you come here in courts they try to raise the threshold of the kind of bill that you should pay. And therefore ningetaka niseme ya kwamba hii maneno yote tumekuwa tunaielewa, na hii maneno yote ya Rigathi Gachagua ni kama ile nilikuwa nayo, kama ile Moses Kuria alikuwa nayo, kama ile almost all the members of our team wamekuwa nayo. Ukionekana na deputy president, haraka haraka unaanza kuchunguzwa. Mimi mnakumbuka nilishikwa ati kuna kalamu pengine ya mwanafunzi wa nursery school, my deskmate, ilikuwa imekosa. Obnoxious things ambayo wanatafutilia vitu huko chini so that they try to diminish our voice. But I have good news to the Hustler Nation. We are sons of Mau Mau, most of us, and we cannot be cowed. We
Mtazamaji, Ndindi Nyoro alikuwa ni mmoja wa loyalties wa William Samoei Ruto, lakini mahali walikuja kuanza kutofautiana ni mahali walianza kumwimpeach huyu Rigathi Gachagua. Ndindi Nyoro hakufurahia vile ambavyo William Samoei Ruto aliweza kusupport impeachment ya Rigathi Gachagua na nafasi yake akaipea Kithure Kindiki. Sasa hivi Kithure Kindiki is the new deputy president hapa nchini Kenya baada ya Rigathi Gachagua kung'atuliwa. Na sasa kuna mambo ambayo yanapangwa na mageuzi yafanyiwe kwa hawa wabunge ambao waliweza kumsupport Rigathi Gachagua asifanyiwe impeachment. Na repercussions zinaweza kuwa mingi. Je, watatolewa ndani ya chama cha UDA ama ifikapo mwaka wa 2027 watakuwa wametolewa, kwa sababu tayari wao sio loyal kwa serikali ya Kenya Kwanza na sio loyal kwa William Samoei Ruto. Lakini mtazamaji, acha tusubiri tuone vile ambavyo mambo yatakuwa kabla ya pale mwaka wa 2027. Lakini dalili zimeanza kuonekana vile ambavyo Ndindi Nyoro na Rigathi Gachagua huenda wakajiunga na sasa wakatengeneza chama kimoja ama wakajiunga na chama fulani maarufu na kujiondoa ndani ya chama cha UDA, kwa sababu tayari Ndindi Nyoro yuko targeted Na hata kama ataendelea kuwa ndani ya serikali ya UDA, inamaanisha kwamba hatokuwa anaaminika kama vile ambavyo alikuwa anaaminika hapo awali na William Samoei Ruto. Tayari wameona Ndindi Nyoro vile ambavyo ameweza kujitenga na hii impeachment ya Rigathi Gachagua, na tayari hawako tayari kuendelea kumwamini pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.